Hiyo dawa ya Yesu. Karibu studio za Cleo24 TV. Watazamaji wa Cleo24 TV wanaotutazama kupitia studio za Cleo24 TV zilizopo Tarime, Mara, Tanzania, ambao tuko mubashara kupitia YouTube channel. Karibu studio za Cleo24 TV. Madam.
Asante sana, nashukuru.
Okay. Yeah. Nimesha kutambulisha lakini si vibaya ukijitambulisha kwa undani zaidi. Huenda labda kuna sehemu ambayo sijaweza kukutambulisha kwa kina zaidi.
Yes.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu ninaitwa Neema Kevin Adiema. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niseme Tanzania nzima sasa. Ila kwa sasa niko Tarime mjini.
Okay.
Ninaabudu katika kanisa la Anglican hapa Tarime mjini.
Tungependa kujua ulianza lini kuimba nyimbo za Injili?
Kuimba nyimbo za Injili nimeanza toka mdogo. Nilikuwa nikiimba makwaya. Wakati huo ninaendelea kuimba Sunday school. Ninaendelea kujifunza na kuelewa. Ingawa kipaji hiki ni kama cha familia, ni cha kurithi, lakini ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo amenipatia.
Okay. Labda katika kuimba kwako kuna mwalimu ambaye amekuwa akikufundisha au unajifundisha mwenyewe?
Hapana, ninajifundisha mwenyewe.
Okay.
Kwenye upande wa uimbaji, kwenye nyimbo zangu, mimi nina neema ile ya kupokea wimbo. Kwa mfano kama mtumishi akiwa anahubiri, nipo kwenye ibada, ikija ile message naweza nikapokea wimbo pamoja na sauti kama chorus. Then nikipokea pale naweza nikatoka nikarekodi ile chorus, nikisha ile kodi au nikiwa nimelala, nikisha ile kodi kesho naanza kuipitia kuona hii chorus imetoka kwenye neno gani.
Okay.
Allah.
Na ukizingatia kwa Tarime tuko kwenye koo ya Wakurya ambao Wakurya pia zipo koo mbalimbali, na we ni mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa ukiimba.
Amen.
Unadhani kuimba kwako au kutoa hizi message ambazo umekuwa ukitoa ina nafasi gani kwenye jamii katika swala zima la kuleta mabadiliko? Tunajua nyimbo zinakuwa na jumbe mbalimbali. Kwa mfano kama hii ambayo unatarajia kuizindua ambayo Yesu ni Dawa, ni ujumbe ambao tayari umekuja nao, na huku nyuma kuna nyimbo ambazo umekuwa ukiimba. Unadhani uwepo wa huduma yako inabadili vipi jamii katika kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Kwenye upande wa uimbaji wangu, kwenye kubadili jamii, hasasa kwenye nyimbo zangu, hasa kwenye huu wimbo ambao unasema Yesu ni dawa. Ukisoma katika Biblia Marko sura ya 4 mstari wa 25, unaona Yesu alipanda chomboni pamoja na wanafunzi wake. Wakati wamefika katikati ya bahari, dhoruba ilitawala, mawimbi yalitawala. Lakini wanafunzi wale walijaa na hofu. Hofu ilitawala kwa wanafunzi. Lakini hawakuelewa kwamba katikati ya kile chombo tunaye ambaye mtuliza wa bahari, mtuliza dhoruba. Hiyo haikuwepo. Wameshapata dhoruba kubwa sana, na wakati Yesu huwa amelala, wakaja kutambua kwamba tumuamshe huyu ambaye amelala wakati sisi tunahangaika. Baada ya hapo wakamwamsha yeye, akaituliza ile bahari. Kwa hiyo katika jamii hii tulionayo, hasa ya Tarime Mara nzima, tukitazama katikati ya maisha yetu tulionayo, dhoruba za maisha ni nyingi sana. Kwenye kazi za maisha, huduma yako pia, dhoruba za kazi, ndoa, changamoto za maisha, hiyo nayo ni dhoruba na mawimbi. Lakini katika maisha yetu tunatakiwa kutambua kwamba tuna mmoja tu, Yesu Kristo, kwenye chombo ambaye anaweza kutuliza hayo. Ndio nina maana ya huo wimbo ambao unasema Yesu ni dawa, kwamba kila sehemu yeye ni dawa, anaweza kufanya kitu. Ingawa wasiwasi wetu kwenye chombo hatuwezi kujua, tuna wasiwasi kwamba hatujui kwamba tunaye Kristo kwenye hiyo chombo. Yesu alikuja akawaambia, kwa nini mna imani haba? Yaani hatuamini kwamba hata tunaye huyu mwenye hii bahari, tunaye huyu ambaye anatuliza hii dhoruba, anayetuliza haya mawimbi. Kwa hiyo katikati ya message yangu kwenye upande wa uimbaji, tutambue kwamba Mungu wetu ni dawa wa kila jambo. Tunaweza tukatumia akili zetu wenyewe, lakini kuna sehemu tunakwama, tunahitaji huyu Yesu ambaye tunaye chomboni. Yaani chombo si wenyewe maisha tunayeishi. Ukiona unaamka, unapata uzima, unaye Yesu.
Unapata nguvu za kuongea kwenye mic hapa kama tunavyoongea.
Yes. Yeah.
Yeah, okay, sawa.
Unapata nguvu.
Pia wewe ni mwanamke na ningependa kujua unadhani Una nafasi gani kwenye jamii wewe kama mwanamke katika kufikisha huu ujumbe? Yaani unaona una mchango upi au nini hasa mchango wa mwanamke katika swala zima la kufikisha injili kwa Watanzania kwa ujumla?
Kwenye upande wa mwanamke hasa kama mimi, mchango wangu katika jamii, ninaona kwanza nina nguvu
Mm. Mm. Mm.
kupeleka injili kwa njia ya uimbaji.
Mm.
Tumeteuliwa katika Biblia, kuna manabii, waimbaji, walimu, hao wote. Lakini kwa upande wangu mimi, Mungu ameniteua kama mwimbaji. Nimeona kwamba ninaweza kupeleka ujumbe ndani ya jamii juu ya kumtegemea huyu Yesu, juu ya kumwamini huyu Mungu kwenye nyakati zote ambazo unazipitia, kwamba nitakapofikisha ile message, kuna wengine walikata tamaa wako ndani ya maisha, lakini message yangu kama mimi mama au mwanamke nikiifikisha inaweza kumnyanyua mtu ambaye amekata tamaa. Kwa hiyo
Okay, na labda ni nyimbo ipi ambayo unaipenda sana kati ya nyimbo zako ambazo umeshazitoa mpaka sasa, ikiwemo hii ya Yesu ni Dawa ambayo tunatarajia kuizindua hivi karibuni,
kwa kweli nyimbo ambaye ninaipenda sana,
na kwa nini?
ninaipenda hii nyimbo ya Yesu ni Dawa.
Kwa nini?
Kwa sababu hii Yesu ni Dawa,
Mm.
kuna kipindi ambacho nilikata tamaa nikaona sitoweza.
Mm.
Alafu wakati huo nimekata tamaa, maana huu wimbo niliupata nikiwa kwenye gari, nikiwa natoka nyumbani.
Mm.
Sasa wakati ninatoka nyumbani nikapokea hii message ya kwamba Yesu ni dawa kwa kila kitu, pambana utafika. Nikaja kutazama baadaye, nikaja nikupata message ambayo unaimba tu wimbo tu Yesu ni dawa, dawa. Sikuwa nimepata message zingine. Nikasema mbona Yesu ni dawa, dawa ni nini?
Mm. Mm.
Nikawa nauimba hivyo. Baadaye nikaja kupata message, kwa nini Yesu amesema ni dawa? Ndio nikaja kupata kwenye lile somo la Marko.
Mm.
Amen.
Na katika uimbaji wako, kwa maana ya kutoa huduma, kuna changamoto zozote ambazo unakumbana nazo?
Changamoto lazima ziwepo kwa waimbaji.
Okay, ni zipi labda tueleze?
Cha kwanza ni sponsor ambao wanaweza kukusapoti ukainuka pale ambapo unataka.
Mm.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Asilimia wengi waimbaji hatufikii malengo ya pale ambapo tunataka kufika juu kwa sababu tunakosa watu wa kutusogeza.
Mm.
Huduma ya uimbaji ni kupeleka injili mataifa yote. Sasa ili yafikie yale mataifa yote, tunapelekaje kama tusipopelekwa?
Mm. Mm.
Manake tunahitaji fedha, tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji kufundishwa.
Mm.
Maana kuna mahali yawezekana tunaenda lakini ni tofauti.
Unaenda tofauti, okay.
Tunahitaji kufundisha. Kwa hiyo tukipata watu ambao watasimama kwenye hizi huduma wakatunyanyua sehemu, tutafika yale malengo ambayo tunataka.
Na jamii imepokea vipi huduma yako ya uimbaji?
Jamii imepokea, namshukuru Mungu kwa hilo.
Mm. Mm.
Jamii imepokea vizuri sana na wengi sana wanatutia moyo, wananitia moyo na wengi sana wananisapoti kwa namna nyingine.
Mm.
Ninashukuru sana, jamii inaendelea kupokea vizuri mno.
Lakini katika uimbaji wako na kufananisha na msanii fulani hivi maarufu hapa nchini Tanzania, unadhani ni msanii gani huo kama unaweza?
Na imani unanifananisha na Rose Muhando
Ya, kama vile ulikuwepo. Na kwa nini ufanye hivyo?
kwa sababu Rose Muhando ni mama ambaye amenitia moyo sana, ingawa sijakutana naye, lakini kanitia moyo kwenye nyimbo zake.
Mm.
Napenda na nampenda mno.
Mm.
Sasa nimekuta ninaingia huko, nikitaka kusogea hivi naona ninaingia huko, naona tu neema ya Mungu inanipeleka.
Mm.
Lakini kuna mahali kuna watu wengine waniuliza, mbona unafanya kama huyu dada ni sehemu moja ambaye mnatoka, ingawa mimi naamini ni Mgogo wa Dodoma.
Mm.
Sasa sielewi neema yetu, yawezekana vile unavyotamani kitu ndivyo Mungu anavyokupatia. Kwa hiyo mimi nimeona ninaenda tu huko tu, ninaenda tu huko, Mungu ananisukuma tu huko. Basi
Mara pa unakutana, nasema mara pa unakutana sasa na Rose Muhando.
nimeona tu
Nini ambacho unaweza ukamwambia?
nitamwambia nimekutafuta kwa kitambo sana.
Basi studio za Cleo24 TV tutajitahidi, tutamtafuta, tumweleze kwamba hapa Tarime kuna moja ya mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za Injili, lakini anatamani akutane na wewe, pia anabarikiwa na kile ambacho unakifanya. Na Una mpango gani sasa wa baadaye kuhusu swala zima la uimbaji wako?
Mpango wangu wa baadaye, nahitaji kuvuka viwango vikubwa zaidi. Yaani natamani Mungu aniweke viwango vikubwa zaidi ambavyo ninavitamani mimi hapa. Mpango wangu wa baadaye nataka niwe mwimbaji mkubwa sana. Vile sivyo ninavyoona saizi, lakini naona Mungu anajua atanipeleka mbali sana kwa viwango vya tofauti. Ninaendelea kushuka chini ili yeye aniinue zaidi.
Na pia kuna wasichana wenzako, kwa maana ya wanawake wenzako ambao wanatamani kuimba, wawe kama wewe, kama wewe unavyotamani kuwa kama Rose Muhando.
Yes.
Unawaambia nini hasa?
Mimi ninachowaambia waimbaji wenzangu ambao wanataka kufika mahali, cha kwanza wasikate tamaa. Hicho ndicho ninachowaambia kwamba wasikate tamaa.
Tamaa.
Changamoto ni nyingi kwenye upande wa uimbaji, lakini usijaribu mtu. Kuna wimbo wangu mmoja anasema hivi, kipi kitanitenga na upendo wa Mungu? Kwa hiyo hakikisha kwamba vitu vyovyote vile visikutenge na huyo Yesu, visikutenge na huyo Mungu. Iwe dhiki, iwe njaa, kisikutenge, pambana. Mimi kiupande wangu nimepambana sana, iwe kwenye kulia, iwe kwenye kuomba, iwe kwenye kukesha, kwenye maombi, nimepambana sana kufika mpaka hapa. Naweza kusema asante Jehova, kwa sababu ni neema yake tu. Ila cha zaidi wasikate tamaa. Pili, waendelee kumuomba Mungu, na tatu, wanyenyekee mbele za Mungu. Mungu anataka unyenyekee ili yeye akuinue. Kwa hiyo pale unaponyenyekea Mungu anakuinua. Ila pia usilazimishe. Acha tu Mungu wakati wake utafika tu, ila usikate tamaa wala kuchoka kumtumikia Mungu. Pale utakaponyamaza, vile vitu ambavyo Mungu amevijaza ndani yako vitapotea. Lakini nenda kidogo kidogo. Mungu Bwana ametuandalia wakati. Mungu ana wakati wa kila mmoja, ana muda wa kila mmoja, na ana sekunde ya kila mmoja. Kwa hiyo ikifika tu wakati wake ule, huwezi kulazimisha. Utaiona tu neema yake inapanda na wewe ukiwa unashangaa. Kwa hiyo ninawashauri wasikate tamaa.
Okay, na unawaambia nini sasa mashabiki wako?
Cha kwanza ninawaambia waendelee kupokea nyimbo zangu mpya. Kila nitakapokuwa ninatoa waendelee kupokea na kunisapoti. Wasichoke kunitia moyo, wasichoke kuniinua, lakini pia waendelee kuniombea, na ninawakaribisha mno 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 kwenye tamasha langu la uzinduzi ambalo litafanyika tarehe 22 mwezi wa pili, ukumbi wa Blue Sky. Najua wanaonitazama hapa, kuna waimbaji wananitazama, kuna watumishi wa Mungu wananitazama, kuna maaskofu na manabii wananitazama. Ninawakaribisha sana sana sana. Karibuni kuniunga mkono kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili Mungu atukuzwe mahali pote na duniani pote.
Okay, yeah. Mtazamaji wa Cleo24 TV, huyu ni Neema Adiema ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa leo tumeamua kukutana naye studio za Cleo24 TV ili tuweze kupiga stori mbili tatu, ikiwa ni pamoja na kufikisha ujumbe uliokusudiwa kwenye jamii. Tukiwa sasa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, tuzungumzie kidogo kuhusu uzinduzi wa tamasha lako, kwa maana ya uzinduzi wa hizi nyimbo zako. Kwanza tungependa kujua albamu yako imebeba nyimbo ngapi, ikiwa inabebwa na ya Yesu ni Dawa.
Albamu yangu imebeba nyimbo 7 ambayo inaongozwa na huo wimbo ambao umebeba albamu Yesu ni Dawa.
Okay. Na tuzungumzie sasa maandalizi mpaka sasa yakoje? Tunajua wanaotutazama kuna baadhi yao umeweza kuwapa kadi, kikubwa waweze kukuunga mkono ili kufanikisha kile ambacho umekusudiwa, ili uendelee kueneza Injili pamoja, kwa sababu wengi tunabarikiwa kupitia nyimbo, tunabarikiwa kupitia maandiko matakatifu. Kwa hiyo mtazamaji wa Cleo24 TV popote pale ulipo, ambaye umeweza kupewa kadi, hakikisha unamuunga mkono na Mwenyezi Mungu atakubariki. Tugusie mpaka sasa maandalizi yakoje?
Maandalizi mpaka sasa yako mazuri, tunamshukuru Mungu.
Tarehe 22 kuanzia saa 7 mpaka saa 8 tutakuwa na chakula cha pamoja. Na kwenye huu uzinduzi tutakuwa na waimbaji mbalimbali, kwaya mbalimbali zitakuwepo, na pia tutakuwa na waimbaji binafsi watakuwepo. Tutakuwa na mwimbaji mmoja mkubwa yuko Kenya, anaitwa Milka Omondi, nitakuwa naye hapo. Kwa hiyo kwenye upande wa maandalizi hapo Blue Sky uko vizuri, tunamshukuru Mungu. Lakini pia watazamaji najua wananipata hapo, wananisikiliza. Kuna watazamaji, viongozi wa serikali, ninaomba wanisapoti ili kufanikisha hili tukio la uzinduzi wa albamu yangu tarehe 22, na Mungu atawabariki sana sana.
Na bila shaka Mungu akijalia, huenda Cleo24 TV tukatia pale kambi, haya matukio yote tutakuwa tunakuletea mbashara. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuendelea kufuatilia Cleo24 TV popote pale utakapokuwa. Sasa neno lako la mwisho kwa wale ambao tayari kadi zimewafikia na sasa hivi tayari unaendelea kuwapelekea kadi. Kuna baadhi ya wengine labda walikuwa hawajui kinachoendelea, lakini kupitia Cleo24 TV wameweza kujua kwamba una uzinduzi, una kazi ambayo unatarajia kufanya tarehe 22 Februari. Hii ni neno lako la mwisho.
Mimi kwa upande wangu, kwa neno langu la mwisho, kwanza ninawakaribisha. Alafu kwa wale wanaonitazama, kama umepata kadi yangu, ninakukaribisha sana ufike. Na yule ambaye hajapata, yawezekana sijamfikia, lakini ukisikiliza hii sauti ninakukaribisha sana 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 sana. Ninawakaribisha mno, mje mpate msikilize hizo nyimbo. Hasa huo wimbo wa Yesu ni Dawa. Utakuwepo hapo, nitaupiga muda mwingine live.
Na sasa hivi tunataka sasa utupe live kidogo, tukiwa tunasikiliza sasa hii background na ishusha chini kabisa ili uweze kutupa live. Mtazamaji wa Cleo24 TV, tumsikilize Neema Adiema. Tupe sasa kapela.
Lakini pia kwa siku hiyo unaweza, kwa wale ambao watakuwa mbali zaidi, watatupata live, ndio Yeah.
Ya, tutakuwa live kupitia Cleo24 TV ya. Kwa hiyo wataweza kubarikiwa. Karibu sasa, tupe kionjo kidogo.
Wimbo wangu ambao umebeba albamu ambao unaitwa Yesu ni Dawa. Ikawa siku ile alipokuwa chomboni, wanafunzi wake wakamwambia tuvuke ng'ambo. Na walipokuwa wakiomba, alilala usingizi Yesu. Chombo kikaanza kujaa maji, chombo kikaanza kujaa mawimbi. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa amka, Bwana mkubwa tunaangamia. Akaamka akaituliza bahari.
Inatosha,
Kumbe Yesu ni dawa.
Tayari tusimalize kionjo. Mtazamaji wa Cleo24 TV, kwa leo tuna la ziada. Tulikuwa naye Neema Adiema akitupa vionjo kuhusiana na albamu ambayo anatarajia kuna nini. Usikose tarehe 22 mwezi wa pili pale Blue Sky hapa hapo Tarime, na endelea kufuatilia Cleo24 TV kwa vipindi vijavyo. Asante na kwaheri. Nyuma ya kamera alikuwepo Santana. Bye bye.
Leta huo mwili wako hata kama huwezi kutembea. Leta huo mwili wako hata kama huwezi kusikia. Hata kama ndoa yako imeshindikana, ilete.